Ni asubuhi na mapema ya siku hii ya leo, kundi la watu linaibuka katika eneo la Logoto wakishuhudia tembo wakipita hapa. Ni kilomita 1 tu kutoka makao makuu ya wilaya ya Kiteto yalipo ama ofisi za serikali. Kwa nini tembo hao wanafika katika maeneo haya? Mimi sina la kukueleza hivi sasa, lakini pia tutazungumza na baadhi ya wananchi, watatuambia namna gani walivyoweza kushuhudia tembo hawa.
Tunaifahamu mali hii ni mali asili ya serikali, lakini naye kwa wananchi ni hasara, kwa maana akipita kwenye boma kupitia mtu ni kama tu uji, inaua kwa dakika.
Akisikia kelele.
Akijaribu kuingia kwenye boma tunapiga akinamia mahindi, akinamia rundo moja nzima, anameza kwa dakika.
Tukaenda mpaka bomani tukiwafukuza watoto, sababu tunajua madhara ya tembo. Wanakula mahindi, wanakula mbaazi, kila kitu. Lakini sasa unajua watoto walikuwa wengi wametuzidi sisi. Sasa ndio tukajaribu kupiga simu polisi, kupiga maliasili.
Ona walikuwa wanakaribia kufika pale kwangu. Sasa niliwaogopa kweli nikakimbia. Nilivyorudi sasa hivi ndo wamepitiliza kwenda.
Na kushuhudia kabisa kwa macho, mpaka mwingine akatokea na pikipiki akaiacha pikipiki yake, tembo zikawa zinamkimbilia, akaiacha pikipiki na tembo tukawa tunaswaga mpaka zimekuja maeneo ya huku Logoto.
Hii picha sio nzuri kwa kweli, kwa sababu kama tembo wanatoka kwenye mahifadhi wanafika mpaka kwenye mji au kwenye wilaya, hii tayari ishakuwa changamoto.
Jitihada za jeshi la polisi Kiteto likishirikiana na maafisa maliasili wamefanikiwa kufukuza tembo hao waliokuwa kwenye makazi ya watu, ingawa vilio vya wananchi walio wengi hapa Kiteto, hasa wakulima, ni kuliwa kwa mazao yao.
Unajua ukiondokea tu baridi anasikia harufu, lakini kumtoa harufu kama ako mbele yako hawezi kukuzuru.
Kwa hiyo ukampiga picha?
Ndio nikampiga picha, ndio hii hapa picha, ndio hii. Ndio hii hapa picha yake.
Taarifa za uhakika ni kwamba mwaka jana serikali iliwapa wakulima fomu za uharibifu wa mazao kutokana na tembo hao, na mwaka huu hali imetajwa kuwa ni tishio zaidi, huku kaimu afisa maliasili Kiteto aliyekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tembo hao wanarejea hifadhini akaahidi kuzungumza na EATV baada ya kumaliza zoezi hilo. Mjukuu wa Jumbe Kapulo Kiteto aliyefahamika kwa jina la Godwin Knuckle amezungumzia historia ya tembo hapa Kiteto. Hapa anaeleza.
Sasa kwa hiyo huyo mama mzee ambaye ni kiongozi kila wakati, hata ifike miaka 100 hata 50, anajua tu kwamba hapa zamani tulipita. Kwa hiyo wewe kama umeweka shamba lako, kama umeweka boma, ni kwamba watakuja kupitia hapo hapo.
Ni tukio la tembo kuonekana katika mji wa Kibaya, eneo ambalo ni makazi ya watu, lakini kubwa zaidi jeshi la polisi hapa wilayani Kiteto, hasa katika kituo cha Kibaya, umefika na kuweza kuokoa hiki ambacho kingeweza kujitokeza. Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Mbona anataka kurescue wananchi? Sasa wananchi tayari tushawarescue.